Yes, usiku wa kuamkia leo tumeshuhudia mechi mbalimbali katika ligi mbalimbali duniani, tukianzia hapa Bongo Tanzania. Kulikuwa na mchezo wa robo fainali ya CRDB Federation Cup ambao uliokutanisha Simba Sports Club dhidi ya Mbeya City. Simba Sports Club wanafanikiwa kutinga katika hatua ya nusu fainali ya CRDB Federation Cup baada ya ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Mbeya City. Turuke moja kwa moja mpaka huko Ulaya katika English Premier League EPL. As you know, weekend is for EPL. Bana, zilipigwa mechi nne za moto kwelikweli katika English Premier League ambapo Chelsea walimkaribisha Ipswich, mechi ikimalizika kwa sare ya goli 2-2. Liverpool walimkaribisha West Ham, mechi ilimalizika kwa ushindi kwa Liverpool, Liverpool wakiibuka na ushindi wa goli 2-1. Wolves versus Tottenham Hotspur, Wolves waliibuka na ushindi wa goli 4-2, huku Newcastle United wakipiga na Manchester United, mechi ilimalizika kwa ushindi kwa klabu ya Newcastle, ushindi wa goli 4-1. Huko Spain katika La Liga Santander kulikuwa na michezo minne ya moto kwelikweli. Osasuna versus Girona. Osasuna waliibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Girona. Deportivo Alaves dhidi ya Real Madrid. Real Madrid wanafanikiwa kuondoka na ushindi mwembamba kwelikweli, ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Deportivo Alaves. Kylian Mbappe akipata red card yake ya kwanza tangu ajiunge na klabu ya Real Madrid baada ya kumchezea faulo mbaya mchezaji wa Deportivo Alaves. Lakini pia mchezaji wa Deportivo Alaves alipata red card Manuel Sanchez katika dakika 70 ya mchezo. Kylian Mbappe alipata red card dakika 38 ya mchezo, huyu jamaa akapata red card katika dakika 70 ya mchezo. Real Betis walimkaribisha Villarreal. Real Betis wanapoteza wakiwa nyumbani kwa goli 2-1. Athletic Club dhidi ya Rayo Vallecano. Athletic Club waliibuka na ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Rayo Vallecano. Huko German Bundesliga ilipigwa michezo miwili ya moto kwelikweli. VfB Stuttgart walimkaribisha Werder Bremen. Mechi ilimalizika kwa ushindi kwa Werder Bremen, ushindi wa goli 2-1, huko Frankfurt dhidi ya FC Heidenheim. Frankfurt waliibuka na ushindi wa goli 3-0. Italia Serie A kulikuwa na michezo mingi kwelikweli, michezo mitano ya moto. Atalanta versus Bologna. Atalanta waliibuka na ushindi wa goli 2-0. Fiorentina versus Parma, mechi ilimalizika kwa sare ya bila kufungana. Hellas Verona versus Genoa, mechi ilimalizika kwa sare ya bila kufungana. Como dhidi ya Torino. Como waliibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Torino, huku Lazio versus Roma mechi ikimalizika kwa sare ya goli 1-1. Huko France Ligue 1 kulikuwa na michezo mingi, michezo minne ya moto sana ambapo Saint-Etienne walimkaribisha Brest, mechi ilimalizika kwa sare ya goli 3-3. Angers versus Montpellier, Angers waliibuka na ushindi wa goli 2-0. Le Havre dhidi ya Rennes, Rennes waliibuka na ushindi wa goli 5-1. Auxerre dhidi ya Lyon, Lyon waliibuka na ushindi wa goli 3-1. Hizo ndizo mechi ambazo zilipigwa katika usiku wa kuamkia leo. Ni mchezo gani ambao ulikufurahisha zaidi katika mechi hizo? Drop ya comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.